Bwana, baada ya Juma Lokole kuja kuelezea kuhusiana na kilichopo nyuma ya pazia kumuhusu Vee Dollar na KIREDIO, yani hawa ni mtu na mpenzi wake. Lakini hivi karibuni ni kwamba Vee Dollar amekuwa hataki kabisa kuonekana kwenye kamera hata kwenye content za mpenzi wake KIREDIO. Jambo hilo bwana limepelekea watu wengi sana kujiuliza maswali kwamba imekuwaje siku hizi Vee Dollar hapendi kabisa kuonekana kwenye kamera, na mwisho wa siku bwana watu wakahisi mpaka sometimes wakahisi kwamba huenda wakawa wameachana, maana hata following huko Instagram kila mtu alikuwa amempunguza mwenzie. Kwa hiyo hiyo bwana ikapelekea watu kuhisi kwamba huenda wameachana kutokana na kwamba Vee Dollar alikuwa kweli haonekani kabisa kwenye mitandao ya kijamii akiwa amejirekodi, yani hakuna posti mpya ya Vee Dollar huko kwa muda kidogo kama wa wiki hivi au wiki mbili, ambapo ni kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa Juma Lokole bwana akaja akatoboa siri kuhusiana na issue ya Vee Dollar. Nitakuwekea video audio huko mbele, lakini sasa baada ya Juma Lokole kusema kwamba Vee Dollar ni mjamzito ndio maana hataki kuonekana kwenye kamera kwa sasa hivi. Ni kwamba katika hiyo video ambayo Juma Lokole ameiposti Instagram, ni kwamba KIREDIO na Vee Dollar wenyewe wamekuja kucomment hapa, wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho Juma amekizungumza kwamba Vee Dollar ni mjamzito. Kwa upande wa KIREDIO mwenyewe ameweka emoji za kucheka kisha akaandika kwamba mwisho mje mseme kwamba tumeitoa, akiwa anamaanisha kwamba Vee Dollar sio mjamzito, maana miezi inavyozidi kwenda akionekana hana tumbo huko baadaye akiwa anaonekana kwenye mitandao watakuja watasema watu kwamba ameitoa, kumbe hakuwahi kushika ujauzito. Kwa hiyo KIREDIO bwana ni kama vile anaweka ujumbe kwamba Vee Dollar si mjamzito kama the way ambavyo Juma Lokole alivyokuja kusema. Lakini pia vile vile Vee Dollar naye pia amekuja kucomment hapa katika peji ya Juma Lokole, ameandika kwamba bwana Juma ni kuokotee mawe, kisha akaweka emoji ya kucheka. And then Juma Lokole mwenyewe akaja akajibu hapa, akaja akaandika kwamba ole wako uitoe. Yani Juma Lokole amempa onyo Vee Dollar ole wake aje kutoa hiyo mimba ya KIREDIO. Wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii story ambayo imesambaa huko mitandaoni baada ya Juma Lokole kuja kuisema. Kwa mfano hapa kuna bidada hapa anaitwa Nasra Hamisa anasema kwamba bwana huyo ndo Juma mfukunyuku hatari. Kama unavyojua bwana, watu wengi sana wanamwaminigi mno Juma Lokole kwa taarifa ambazo huwaga anazitoa mara nyingi zinakuwaga na ukweli. Kwa hiyo hata hii hapa ambayo inamhusu Vee Dollar na KIREDIO, kuna watu bwana wamehisi kwamba alichokizungumza Juma kinaweza kikawa na ukweli ndani yake, kwamba inawezekana ni kweli huyu binti yuko na ujauzito wa mpenzi wake KIREDIO. Na mtazamaji bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimekuja kuwekwa bayana this time around ni kuhusiana na issue ya mwanadada Vee Dollar. Nitakuelezea kuhusiana na KIREDIO kuto kuhakikisha kwamba Vee Dollar anaonekana kwenye live stream yake ya kwanza kabisa pale Sabasaba. Nitakuelezea sababu ilikuwaje na situation nzima ilikuwaje huko baadaye, lakini kwa sasa hivi hapa nataka nikupe full story kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kimejificha mpaka kupelekea Vee Dollar kuto kuonekana kwenye live stream ya KIREDIO. Maana watu walihisi kwamba wawili hawa wameachana, kumbe ilikuwa ni kiki, waliplani hivyo ili mradi tu ile live stream iweze kwenda viral na vitu vingine kama hivyo, yani kutengeneza attention. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tumekuja kushuhudia Juma Lokole amekuja kutoboa siri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kumuhusu Vee Dollar na KIREDIO. Kumbe hawajaachana wala hawajagombana, lakini kikubwa zaidi kumbe bwana kuna breaking news kuwahusu hawa wawili katika mapenzi yao. Kwa maana ya kwamba bwana Juma Lokole bwana amekuja na uhakika akidai kwamba Vee Dollar bwana ni mjamzito. Yani ni mjamzito, alikuwa anajisikia vibaya, mimba bado changa, kwa hivyo bwana yuko na mood swing, yani hana attitude nzuri, bwana anajisikia kichefuchefu, kwa hivyo basi kukaa mbele ya kamera na kuanza kutabasamu kuentertain watu ni kitu ambacho akiwezi kutokana na ujauzito ambao yuko nao. Hivyo basi ndio maana moja kwa moja mwanadada huyu Vee Dollar bwana akaamua kuto kuonekana kwenye live stream ya mpenzi wake KIREDIO.
So hivyo ndivyo situation ilivyo, ni kwamba Vee Dollar bwana kumbe ni mjamzito na Juma Lokole amekuja kufunguka kuhusiana na hiyo situation. Hebu sikiliza hapa.
Vee Dollar sasa hivi anajificha. Vee Dollar ni mjamzito, ana mimba ya KIREDIO, lakini mimba ni changa inamsumbua, na ndio maana mnamuona ajirekodi sana. Eh? Tayari? Tayari, nakuja. Haya, nakuja. Mbosso na bonge la dada walikuwa na mahusiano, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi ni wafanyakazi. Walikuwa na mahusiano kitambo kidogo. Okay.
Yeah, so hivyo bwana ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Juma Lokole bwana amekuja kutoboa siri kumbe mwanadada Vee Dollar bwana yuko na ujauzito wa KIREDIO mwenyewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kutokuonekana kwa Vee Dollar kwenye live stream, mambo pia yalikuwa ni mengi ambayo yalikuwa yameibuka huko mtandaoni. Na mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na KIREDIO. Bwana KIREDIO bwana amefanya moja kati ya vitu ambavyo havijawahi kufanyika nchini Tanzania. Bwana, hii ni live stream. Unajua kabisa kwamba hapa Bongo bwana hakunaga mtu ambaye ameshawahi kufanya live stream tokea nchi ianze. Tunaweza kusema hivyo, yani hakuna celebrity ambaye ameshawahi kufanya live stream kwenye social media platform zake, lakini KIREDIO bwana kwa mara ya kwanza kabisa akiwa kama A-list celebrity ameruka live. Ukiachana hao akina Buzi na watu wengine, lakini KIREDIO pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu mno kufanya jambo hilo. Lakini ukiachana na issue ya KIREDIO kuruka live bwana, ilikuwa ni siku ya Sabasaba, nadhani unaelewa, japokuwa mwenyewe amelalamika kidogo kwamba kulikuwa kuna vitu havikuwa vimekaa sawa, na KIREDIO akaelezea kwamba sababu ya vitu kuto kuwepo sawa wakati wa live stream yake ni kutokana na mvua ilikuwa inanyesha. Umeona bwana? Kwa hiyo alishindwa kuinteract vizuri na mashabiki kutokana na mvua ilikuwa inashuka. Lakini kwenye upande wa views, bwana views bwana ambao walikuwa wanaangalia ni takriban watu walikuwa wanafika mpaka 2000, zaidi ya watu 2000 walikuwa wanamwangalia KIREDIO live wakati anafanya hiyo streaming akiwa yuko maeneo ya Sabasaba, jambo ambalo kiukweli tunaweza kuwazungumza kiuwazi kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile imeonyesha jinsi gani ambavyo KIREDIO yuko na potential kubwa, yuko na ushawishi, yuko na influence katika jamii na katika mitandao ya kijamii hapa Tanzania. So baada ya live stream hiyo kufanyika, kuna baadhi ya drama ambazo zimekuja kuibuka huko mitandaoni, maana tunafahamu kabisa kwamba KIREDIO bwana uwaga anamtumiaga sana mpenzi wake. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya KIREDIO awe anazungumziwa zaidi huko mitandaoni ni issue ya mpenzi wake. Yani akionekana yuko na mpenzi wake bwana uwaga mambo yanaendaga viral sana. Umeona bwana? Sasa this time around bwana tunaona kwamba KIREDIO bwana hakuwa na mpenzi wake kwenye live stream ile mwanzo mpaka mwisho, jambo ambalo limewafanya watu wengi sana wajiulize kwamba bwana ni nini hasa kimepelekea KIREDIO bwana asionekane akiwa yuko na mpenzi wake.